Madai ya kuwepo kwa njama ya kumuua naibu rais William Ruto, sijui mtizamo wako kuhusiana na madai haya ni yapi?
Madai ya kumuua mtu wa ngazi ya juu kama naibu wa rais ni madai ambayo ni hayawezi kuchukuliwa hivi hivi, na ndo mimi na walaumu wale ambao wanaongea kuhusu hili swala kana kwamba wanaongea kuhusu kumuua Manyora. Kitu kikiguza rais ama naibu wake, nchi haiwezi kubaki jinsi ilivyo, nchi itatetemeka. Kwa hivyo si swala la kufanyia mzaha.
Kuna shinikizo kwamba Rais Uhuru Kenyatta aweze kulivunjilia mbali baraza lake la mawaziri. Kisa na maana, inaonekana kwamba iwapo kuna njama ya kumuua naibu rais ambaye ni msaidizi wa rais mwenyewe, je, itakuwa rahisi kutekeleza ajenda nne kuu ambazo anakusudia kuzitekeleza?
Ni vigumu sana serikali kufanya kazi kwa hali kama hii ya sasa, ambapo baraza la mawaziri limegawanyika jinsi chama cha Jubilee kilivyogawanyika. Manake mawaziri hufanya kazi kwa pamoja. Sasa iwapo mimi na wewe inafaa tuwe katika mradi fulani kama mawaziri, na mimi na wewe hatuwezi kukaa pamoja tukaangaliana, hili baraza la mawaziri wakati wa kulivunjilia mbali umefika.
Hii itakuwa na athari zote za kisheria au kisiasa?
Kisheria ana uwezo 100%. Rais anaweza kufuta waziri yeyote bila na pasi na kumuuliza mtu yeyote. Katiba inampa uwezo kuunda, wakati wa kuunda bunge litapitisha wao. Wakishapitishwa wanaweza achishwa kazi na bunge kutokuwa na imani na waziri fulani. Na pia rais amepewa uwezo direct wa kuambia waziri yeyote kutoka leo, wewe si waziri wangu. Hivi juzi umeona akimfuta waziri wa michezo Echesa, hakuuliza mtu yeyote, alimwambia tuenda nyumbani. Naam.